Young Africa away wamedondosha tena alama mbili na wametoa sare dhidi ya TRA, mchezo ambao ulitarajiwa pengine Young Africa angeweza kuondoka na chochote kitu kwa maana ya alama tatu kufuatia ukiangalia level zao, lakini yeye ndo mtu ambaye anapigania ubingwa, lakini rekodi zake za misimu almost mitano iliyopita. Hebu tuambie anguko la Young Africa, sare ya tatu mfululizo naweza likawa ni nini?
Well, kwanza lazima tukubaliane kwamba ligi yoyote ni marathon. Marathon haijalishi katikati utakimbiaje kimbiaje, lakini muhimu zaidi ni mwishoni unamalizaje mashindano ama marathon hiyo. Kwa hiyo Young Africans wamedondosha alama, tuseme wamedondosha alama 6 kwenye mechi ambazo wangeweza kupata alama 9, kwa maana mechi ya Simba, mechi ya Azam na leo hii mechi ya TRA. Kwa hiyo ni mwendo mbaya, nafikiri unaelezea. Mimi kwangu kupata sare sio issue. Issue ni chances ambazo zimetengenezwa kwenye hizo mechi zote tatu. Ukiangalia vizuri unagundua kwamba mechi ya Simba Yanga hawakutengeneza nafasi nyingi sana, haziwezi kuvuka 5, na tunaweza tukasema ilikuwa ni bahati wao kupata sare. Mechi ya Azam pia na yenyewe ikawa kama kind of 50-50 fulani hivi, hazikuwa chance nyingi sana mpaka labda zile dakika 15 za mwisho, 10 za mwisho Pacome anaingia, hapo ndo kidogo Yanga ikaanza kuflow vizuri, speed nzuri. Na leo pia wametoka sare tena, hakuna nafasi, hajapiga shot on target hata moja. Angalau iliyokuwa inaelekea kuwa on target ilikuwa ni ile ambayo Okello aligongesha nguzo ya juu, lakini ya Mwamengo ilikuwa ni offside, japo kuna kama viashiria fulani hivi kwamba haikuwa offside, lakini yote kwa yote mwenye mamlaka ya kusema ni offside au sio offside wakati wa mchezo ni waamuzi. Kwa kama wao walisema ni offside, maana yake unaweza ukarudi pale pale. Bado Yanga creation ya chances imekuwa ni ndogo sana, uwiano mdogo sana, huwezi kushinda mechi kama unatengeneza nafasi chache. Lakini pia unaweza ukaelewa kwamba kwa mfano mechi ya leo wametoka kwenye mgandamizo mkubwa sana wa matumizi ya nguvu. Mechi ya Azam walitumia nguvu kubwa sana na rotation pia iliyofanyika mechi pia ya leo kuwapa watu mapumziko, na ndio maana utaona first half Yanga walicheza kwa pace ya chini sana, walikuwa wanafanya build up kwenye eneo la build up area, wanapiga pasi fupi fupi, wakifika kwenye finishing zone huku juu kabisa ndiko kidogo upande wa kulia wa Pacome ndio ulikuwa wa kushoto ndio ulikuwa unaonyesha kidogo kama vichecheche first half. Second half pia mechi ikawa bado haija balance vizuri, na kama TRA wangekuwa vizuri walikuwa wao wanaweza kupata matokeo. Yanga wachezaji wengi sana wana mgandamizo wa uchovu. Mgandamizo wa uchovu ndio kitu ambacho kinawasababisha Yanga wanafikia hapa. Tena sasa hivi itawasumbua kwa sababu Depo anakosekana, Baka anakosekana, Jobu anakosekana. Leo sijui kama ripoti ya Israel Mwenda na yeye pia aliumia. Inawezekana pia na yeye akakosekana hata kwa wiki mbili ili Prince Dube pia na yeye anakosekana, aliumia pia leo, hatujui ripoti yake itakujaje. Kwa hiyo unaweza ukaona sasa ule upana wa kikosi, wale wanaotoka nje wanalingania ubora na hawa ambao wanacheza. Haya ni maswali ambayo unaweza ukayaona, lakini pia wachezaji wengi wamechoka, wachezaji wengi sana wamechoka, na kwenye timu kubwa always lazima mtafute namna ya kupata matokeo hata mkiwa mmechoka. Hiyo ndio shida ilipo. Timu zote duniani kubwa zile, unapokuwa kwenye mashindano mengi, maana yake una mechi nyingi. Ukiwa na mechi nyingi, maana yake katikati ya msimu kunaweza kutokea hiyo fatigue. Sasa hiyo fatigue lazima pia timu kwa kushirikiana na viongozi, mashabiki na wanachama msaidiane kushinda, kwamba sio kila siku tutacheza vizuri lakini tutashinda. Hilo ni swala la msingi. Usiposhinda maana yake tatizo linakuwa kubwa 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 zaidi.
Unadhani sasa inaweza likawa ni anguko la Yanga msimu huu, pengine dalili mbaya kuelekea ushindani wa kupigania taji?
No, nafikiri Yanga wako bora zaidi kwangu. Nafikiri kwanza ni declare kabisa nilichokuwa nakitamani. Hichi ambacho kinatokea mimi ndo nilikuwa nakitamani. Kuanzia mechi ya Simba na Yanga nilikuwa nawaombea Simba washinde. Na idea yangu ilikuwa tu ni tupate ushindani wa ligi. I know Yanga ni bora, na ukiweka hapa Simba, Yanga na Azam, timu ambayo ina zaidi ya asilimia 60 ya kuwa bingwa obviously ni Yanga. Quality walionao, utulivu walionao, umoja walionao na vitu vingine vyote, wao wana deserve kuwa mabingwa. Uhatari wa baadhi ya maeneo ukilinganisha na timu zingine zote, kuna watu wengi sana wapya kwenye departments muhimu ambao na wao bado wana ile joto ya upya. Kwa hiyo Yanga bado ni favorite kwa kuwa bingwa, isipokuwa nilikuwa natamani hii hali itokee ili tuwe na ushindani basi, yani isifike mwezi wa tatu tu hapa au sijui Yanga yuko mbele kwa alama 8.
Hiyo kiukweli mimi ndio kitu ambacho kilikuwa kinanipa sana stress, kwa sababu nilikuwa sitaki ligi yetu iishe utamu mapema. Lakini unaangalia saizi Simba na viporo vitatu, kama atashinda vyote vitatu ambao na yenyewe sio kazi nyepesi, maana yake atakuwa bado yuko nyuma kwa alama moja dhidi ya Yanga. Bado unaweza ukaona Yanga wapo kwenye driving seat, na nafikiri ukiweka mechi zilizobakia kati ya Simba na Yanga na Azam, Yanga anaweza akakusanya alama nyingi zaidi kuliko hizo timu zingine kwa sababu ambazo nimezitaja hapo awali.
Watu wanamhukumu kwamba fitness coach pengine anaweza kawa aidha hafanyi vizuri au ni wakati wake wa yeye sasa kuonyesha umashuhuri wake.
Nafikiri kuna hoja kwenye hao watu wanaosema hivyo, siwezi kuwakataa kwa sababu unapoona trend ya injuries after injury after injury after injury inakupa picha kwamba kuna sehemu hapako sawa, na kazi ya watu wa mafizio, kazi ya fitness coaches ni kubalance level ya chakula, sio chakula mdomoni, level ya ugandamizo na uzito wa mazoezi kulingana na siku baada ya siku. Ndio maana unaona wenzetu, kwa mfano ukienda timu kama Chelsea, wale watu wa medical ndio wanaweza kukubalansia mchezaji aliyetoka injury acheze dakika ngapi. Hata kama wewe ni kocha una vitabu vyako umesoma, lakini utafuata ripoti yao wao. Nimeona pia hata mechi ya juzi ya Arsenal, Ben White ameingia dakika ya 60 kamili akatoka, wakaingia watu ambao mechi iliyopita walianza wakapumzika. Kwa hiyo hiyo balance yote inatoka kwenye department ya medical. Medical ambao ni mgandamizo wa watu wengi humo, kuna watu wa mafizio, kuna watu wa physical miili zaidi, kuna watu wa nutrition. Yote hiyo ni sehemu moja. Kwa hiyo nafikiri department hiyo kwa Yanga lazima wafanyie kazi, kwa sababu pameanza kuonekana kama panavuja. Lakini pia ni wingi wa mashindano. Yanga wamecheza mashindano mengi, na ukumbuke Yanga hawajapoteza mechi tangu mwaka 2000 na ngapi na 24 walivyofungwa mara ya mwisho na Tabora. Yanga hawajawahi kufungwa mechi nyingine yoyote kwenye ligi ya nyumbani hapa. Kwa hiyo unaweza ukaona ili ushinde mechi au usipoteze mechi kwa zaidi ya mwaka mmoja na nusu, lazima wachezaji always wawe wana toil, wanakimbia sana, wanakava eneo kubwa la kiwanja. Na ukiwa na wachezaji wa design hiyo, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba injury muscles, utakuwa unapata injury za design hiyo, kwa sababu wachezaji ni wale wale na wanacheza kwa muda mrefu na wanadeliver kwa muda mrefu.
Mbinu za mwalimu zinaweza zikawa pia hazifevi Yanga kwa wakati huu sasa.
Ya, kuna pengo kubwa kwenye level ya, na nafikiri Yanga wanabidi wajitafakari. Unajua Yanga walianza kuingiza walimu wenye quality ya juu sana, wakina Nabi waliingia hapo katikati, wakina Gamondi waliingia hapo katikati. Baada ya kuwa kwenye high level ya kuajiri makocha wameporomoka, sio wameshuka, wameporomoka sana. Wakaanza kuleta walimu wengine ambao nafikiri wengine wanatumia Yanga kujifunzia kazi. Na huu ugonjwa mimi nauona na nimeshauona hizi Simba na Yanga, nahisi, sina uhakika, lakini research yangu inaonyesha wako walimu ambao wanalipa pesa ili wapate ajira Simba na Yanga, hata wakifukuzwa au walimu tayari wanakuwa wakubwa Afrika. Na research yangu niloifanya ni hawa walimu ambao wameingia Simba na Yanga alafu wamekaa pungufu ya miezi 6, na baada ya kutoka hapo wameenda kuwa walimu wakubwa kwenye vilabu vingine vingine huko, wakina Sven kipindi kile, baada ya kutoka Simba wameenda kuwa walimu wakubwa kabisa. Kwa unaweza ukaona vilabu vikubwa Afrika vinawaamini baada ya hawa watu kuanza kuingia Simba na Yanga. So kamati tendaji za timu zote mbili lazima zijue zimeshakuwa timu kubwa, zisiwe zinaajiri ajiri tu watu wanaokuja kujifunzia kwenye mpira wa Tanzania, kwa sababu timu hizi zimetumia nguvu kubwa na pesa nyingi kufikia hapo zilipo. Wawaze kwa nini hao walimu wakitoka hapa Tanzania wakienda nje wanaenda kwenye timu kubwa kubwa zaidi, kwa nini? Manake wao ni wakubwa, basi wawe na chujio. Sio kila mtu tu anaweza kuwa kocha wa Yanga, sio kila mtu tu anaweza kuwa kocha wa Simba. Kwa nafikiri hapo kuna homework wanatakiwa wafanye.